Haiungurumi wala Mayele hatetemi.
Haisemi lolote, yani hana lolote. Yeye anaotetemesha kifua chake, maziwa hana leo ya kutetemesha.
Hatari mama Boko.
Leo maziwa Mayele ya kutetemesha hana, maziwa ninayo mimi tu, nitatetema kama simba.
Hebu tetemesha kidogo mama Boko.
Kama simba.
Tetemesha kidogo kama simba.
Sitetemeshi, ila leo nakwambiaje, leo
Hauna nguruma.
Maboko unaogopa leo?
Simba. Leo Simba.
Leo anaogopa.
Ah bwana hatari, mimi baadaye nitakutafuta, umependeza sana mama Boko.
Leo anaogopa huyo.
Haya, hamna noma.
Maboko leo unaogopa.
Mwanamke makeup babu we.
Sasa Saumu kanitengeneza.
Unajua kinachotokea na una uhakika huo.
Saumu popote ulipo umenitengeneza babu, nimenoga leo, sionekani mzee, naonekana baby.
Umenoga upere.
Nimenoga
Maboko unaogopa, unamjua Mayele?
Hatari.
sana tu.
Maboko.
Wigi hilo hatari.
Unapenda kuharibia watu nani yao, mbona unapenda kuniharibia ndugu yangu?
Mayele unamjua? Lakini ndo utani Maboko.
Ananihusu nini Mayele mimi?
Mama Boko ndo utani uje.
Ananihusu nini mimi Mayele?
Manara kakwambiaje?
Sawa ndio.
Sikiza Maboko, mimi nipo kwenye utani. Manara kakwambiaje? Kwanza Manara mimi nakaa na jirani yangu. Kasema atakuongeza mke wa tatu, ile clip ya juzi uko nasema Manara kaniposti huko Instagram, sijui nini.
Ananiambia mi kolo, ataniambiaje mi kolo Manara? Na mimi juzi nimemrudishia.
Kolo utani.
Na mimi nimemwambia kolo.
Sawa. Kweli, ule utani Maboko. Ila kwanza umeenda mjini ujue. Mwanangu mpaka Ulaya umeonekana Maboko. Furahi hilo ujue. Manara ujue anajulikana watu wengi. Kwanza ujue umeenda mjini ujue. Kwanza unakwenda mjini ukubali ujue. Kwa sababu ujue ulivyopostiwa Manara marafiki Uarabuni, Hispania, Uingereza, ujue umeenda mjini Mama Boko.
Sasa mtume huyu kijana wake si anakaa naye jirani yake.
Nitume mimi ujue.
Kwa nini anakwambia wewe kolo?
Unasemaje? Jirani wana.
Ndo nilimuuliza na ndio maana nikamrudishia.
Sasa mwambie huyu jirani yake. Mwambie jirani yake sasa, mwambie akamrudishie.
Na mimi juzi nimemwambia Manara asiniambie mi kolo wala asiniwekee sesi za mkate, kolo yeye.
Sawa, kolo yeye. Ila kwanza Mayele umemkubali. Mimi ninachokubali unajua mpira.
Sina muda kukubali Mayele.
Unapenda mpira Maboko. Kwa nini sikilize basi.
Napenda mpira lakini naupenda upande wangu.
Ni kweli unapenda upande wako.
Napenda Simba. Wewe unaniona mi Simba?
Najua hilo.
Unanijua kabisa kama mi Simba damu.
Wewe Simba.
Na Simba yani mi superstar.
Simba. Kweli.
Hapo wewe mtu wa mpira.
Mimi mama yake Boko.
Ni kweli na umeenda mjini.
Yeah. Umenikubali?
Nakubali.
Ndio mama mzazi wa
Ila nini?
Na vipi?
Boko.
Leo unafungwa.
Mimi ndo mama yake mzazi wa Boko.
Leo kubali, leo unafungwa.
Leo tunawafunga moja.
Unafungwa goli mbili.
Mimi nasema tunafunga moja.
Unafungwa goli
Huyu hajaona kibuyu nini huyu?
Funga moja.
hili kibuyu hakina kokote blaza.
Usiguse.
Alafu sio Wazalamu hiki tunakijua hii ndumba hii hamna hii.
Kibuyu changu.
Wazalamu hii kama Manara kakangu. Hamna kazi humo. Mimi sinajua au nipandishe uone. Nipandishe nichukue kilo chenyewe.
Pandisha, pandisha.
Mizimu ya humu
Nipandishe
Pandisha.
uijui.
nitachukua mimi.
Sio ya Kizalamu.
Hiyo sio Wazalamu ni balaa.
Hii sio mizimu ya Kizalamu hii.
Wazalamu wanasema hivi mwana
Sio mizimu ya kima.
Kikwenu inaitwaje zafu?
Hii kwetu mimi kwetu si matusi.
Haya, umeona hatari.
lipi?
Zavo kwetu matusi, siwezi nikaongea hapa.
Kikwao ilotusi.
Angalia jina hili. Angalia jina hili. Hili jina umeliona?
Blaza, wakubali wakatae.
Hili jina umeliona?
Boko.
Hili jina umeliona?
Umeona hili jina kubwa.
Hasa zavu ya nini? Zavu tusi kwetu.
Jina kubwa Kizalamu sasa.
Hilo zavu.
Kizalamu gavana.
Hilo sio jina la mchezaji.
Yaani Kizalamu gavana.
Sio kweli.
Nakwambia Kizalamu ili gavana.
Hilo tusi. Sisi kwetu Kiluguru hiyo matusi.
Blaza wanafungwa goli mbili. Wakubali wakatae goli mbili.